الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وأسوتنا وقدوتنا ومعلمنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم، خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، إنه فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, tunaishi ndani ya mwezi wa Muharram, na mwezi huu umekuwa na khasais zake maalum na umechukua nafasi ya ubora kwa mujibu wa kauli za wanachuoni baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Limadha shahru al-Muharram? Kwa nini mwezi huu wa Muharram ukawa na nafasi hii tofauti na miezi mingine? Ndugu zangu katika imani, mwezi wa mwisho wa 12 katika miezi 12 ya Kiislamu ni mwezi wa Dhulhijja, na mwezi wa kwanza katika miezi 12 ni mwezi wa Muharram. Bainahuma munasaba, ndani yake kuna munasaba mmoja mzuri sana. Uridu an ufidakum haula hadhihi almunasaba, napenda kutoa faida tufahamu sote. Ndugu zangu, tarehe ya Kiislamu iliasisiwa rasmi ikiwa ni full. Kabla hapo ilikuwepo, lakini haikuwa full, lakini ikabidi watu wakae waiweke iwe ni full kuanzia siku, mwezi, kadhalika na mwaka. Kabla hapo Waislamu walikuwa wanakwenda kwa miezi na masiku, lakini hakukuwa na mwaka rasmi kwa mwaka fulani, wakienda hivyo. Dondozi ikionyesha kwamba Waislamu walikuwa na kalenda kabla hata ya Umar kuanzisha tarehe rasmi. Waislamu walikuwa na kalenda, aya ziko wazi zinaonyesha hivyo. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atu hurum. Hisabu ya miezi 12 haikuanza wakati wa Umar, tangu kuumbwa kwa mbingu na ardhi siku ipo na miezi 12 inajulikana. Katika hiyo 12 kuna minne mitukufu, hesabu ipo. Lakini baada ya tukio ambalo lilikuwa wakati wa Saidina Umar, waja vijana wawili ambao walikuwa wamekopeshana, yule mkopeshwa Na aliyekopesha. Sasa mkopesho kwamba nitalipa mwezi fulani, kataja kainisha mwezi wa 7, lakini kadiri mwezi ukifika anaambia hujafika bado mwezi ule. Mzozo ule ukawa ni mkubwa, akaenda kwa Saidina Umar akashtakiana. Sasa ili kutatua mzozo ule ilikuwa ni kazi kubwa, lakini sasa ilimpasa Umar afikirie jambo jingine muhimu zaidi, si kwa hili tu na kwa mengine atakaye kuja baadaye. Hatuna mwaka rasmi. Kwa hiyo mtu anajaribu kutengeneza mazingira kuhalalisha kwamba yuko sahihi, kwa sababu hakuna udhibiti wa mwaka. Tarehe 7 mwezi wa 7 ya mwaka upi? Hapo ndipo Umar akakashura na wenziwe wakaanzisha tarehe, ni wapi ianze, tuhesabu mwaka kuanzia pala gani? Hakika shura ilikuwa ni ndefu, lakini mwisho wa maamuzi tarehe ikabidi ianze pale ambapo Mtume alipohama kuja zake Madina, tarehe ianze hapo, na mwezi ambao ulianzwa ulikuwa ni mwezi wa Muharram. Kwa hivyo ndipo ambapo wakahesabu kuanzia hapo. Kwa hiyo Muharram ni mwezi wa kwanza, tarehe 1 Muharram ikizunguka mpaka Muharram unaofuata ni mwaka mmoja huo, ikaenda hesabu hiyo mpaka leo tuna 1446. Hesabu ilikuwa iko hapo. Sasa mwezi wa Dhulhijja ambao ndio khitamu katika miezi 12, ndani yake tunajifunza tukio kubwa sana la Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Na tukio lile ndio sababu ya watu kwenda hija. Na katika mazia haswa ibada ya hija ni al-yaqin, ndio sababu ya mafanikio na ushindi katika ulimwengu huu ambayo Ibrahim alikuwa nayo na akafikia alipofikia. Na leo mahujaji wanakwenda kule, wakirudi wanakuwa safi, dhambi zao wamesamewa, ile yakini yao ya kumjua Mola basi yatosha wao kusamehewa dhambi zao zote zilizopita huko nyuma huko, wanakuwa wanarudi wakiwa safi kabisa. Ibrahim miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa navyo na sisi tunajifunza tukienda kule ni yakini. Tunashuhudia mambo kwa macho, mbali na elimu tulizopewa na kujua, lakini tunaona kwa macho. Kwa nini sifikie kiwango cha yakini? Wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi waliyakuna minal muqinina. Yakini ni habari nzito. Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam aliporembewa katika moto kwa ajili ya kuunguzwa amalizo kwa sababu ya tauhidi, kauli aliyozungumza inaonyesha ina yakini kwa Mola wake, hana wasiwasi. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, Mola pekee ananitosha na wa kutegemea, hakuna mwingine. Moto kama moto hauna madhara ila kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ananitosha mimi Allah, na ndiye anayestahiki kutegemewa, hakuna mwingine zaidi ya yeye. Allah akamuokoa Ibrahimu, akamwambia moto usimuunguze Ibrahim, kuwa baridi na salama. Ibrahimu hakuweza kuungua. Ndani ya mwezi wa Muharram, watukufu waumini, liko tukio ambalo limetokea ndani ya Muharram mwezi 10. Tukio hilo lilikuwa ni Nabii Musa na Firaun. Allah anasema falamma taraa aljam'an qala ashabu Musa inna lamudrakun. Yalipokutana makundi mawili, wakasema wale wafuasi wa Musa, sisi tumeshakamatwa, Firauna yule pale anakuja na hii bahari mbele yetu, tushakamatwa, hatuna njia. Qala Musa akasema, kalla, sivyo hivyo, inna ma'i rabbi sayahdin, mimi ninaye Allah ataniongoza. Ma'iyatullah ma'a Musa. Musa alikuwa na yakini kwa Mola wake, alikuwa na tawakkul kwa Mola wake kweli kweli. Kweli bahari iko mbele yao, hapana kibinadamu hakuna pa kupita, jamaa hao ndio wanakuja, lakini anaamini kwamba anayevusha, anayeokoa hakuna mwingine zaidi ya Allah tabaraka wa taala, na mie nipo kwa ajili yake, kwa nini asiniokoe? Kwa inna ma'i rabbi sayahdin, na Mola ataniokoa. Allah tabaraka wa taala sisi kutusomesha tutambue yakini aliyokuwa naye Nabii Musa, tawakkul ya kweli kwa Mola mtukufu. Allah akasema fa auhaina ila Musa anidrib bi'asaka al-bahr, tukamweleza Musa kwa njia wahi, bakora yako naye mkononi, itandike bahari hiyo, ipige bahari hiyo. Akapiga bahari, famfalaqa fakana kullu firqin katudin adhim. Bahari baada ya kupigwa ikaachana bahari. Sasa kila pande unaona kuna mwinuko wa maji ambao unalingana na kijabali, kijilima, namna maji yalivyoinuka. Musa akapita kwa usalama na watu wake hawakuweza kuzama katika bahari ile. Ni kipi ambacho wewe unakichukua Unajifunza na wewe, jaribu kusogea katika daraja hii, mambo ya mazuri dunia yako na akhera yako. Aliyaqini ya kweli, huwezi kuwa na subira kama una yakini. Musa alisubiri, hakuwa na babara kwa sababu ana yakini. Nabii Ibrahim alisubiri, hakuwa na babara kwa sababu alikuwa na yakini. Mwezi wa mwisho wa 12 unatufunza nini? Na mwezi wa kwanza wa Kiislamu unatufunza nini? Bainahuma munasaba. Ikhwan, al-yaqin wasabru, viwili hivi ndivyo vinaleta tija kwetu sisi kufikia sehemu sahihi. Bila kuwa na mambo kama haya, never and ever, twende tutakafanya. Lakini kama tunamwabudu Mungu hatujafikia kwenye viwango hivi, ni vigumu sana. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, ndio munasaba uliopo baina ya mwezi wa mwisho na mwezi wa kwanza ambao ni mwezi wa Muharram, na Dhulhijja ndio mwezi wa 12 wa Kiislamu. Allah ndivyo alivyopanga hivi, na haya ndio mazingira yetu, tujifunze. Tukoje? Tunaanza hesabu ya mwaka mwingine, tulikuwaje? Sasa tunatakiwa tuweje? Au vipi umejiweza kujisahihisha na ukawa na utaratibu ulikuwa sahihi kufikia kwenye usahihi? Sasa Muharram, ni zipi khasaisu za Muharram? Ndugu zangu wa Kiislamu, mwezi wa Muharram una sifa pekee nyingi tu. Hatuna budi leo kuzungumza baadhi ya matukufu yalikuwa ndani ya mwezi wa Muharram. Kwanza kabisa, wanachuoni wa ilmu wanatuambia sumia Muharram, umeitwa mwezi wa Muharram limadha? Lianna Allah tabaraka wa taala harrama aljannata fihi ala Iblis. Mwezi huu wa Muharram ni mwezi ambao Allah aliharamisha pepo kwa Ibilisi, ilikuwa ndani ya mwezi wa Muharram. Wa inna alayka la'nati ila yaumidin, ilikuwa ni mwezi wa Muharram. Na ziko sifa nyingine nyingine nyingi tu, lakini hii nimependa nilete kwa nyinyi zaidi, kwamba ni katika siku ambayo Allah alilaani kwa Ibilisi kwamba pepo haipati tena, ni mwenye laana katika maisha yake yote. Hii ni miongoni mwa sifa maalum katika mwezi wa Muharram. Lakini pia takhsisu nisbatihi ila Allahi duna sair shuhuri, kule kuhusisha kwamba huu ndio mwezi wa Allah tofauti na miezi mingine. Wa yuqalu shahrullahi almuharram, inaitwa huu mwezi unaitwa ni mwezi wa Allah ambao ni Muharram. Wala yuqalu fi ghairihi min ash-shuhuri, haisemi kwa mingine sio kama huo. Huu unaitwa ni mwezi wa Allah, mwezi wa Muharram wa Allah. Mwezi mwingine haitwi hivyo. Walhikmatu fi dhalika yaqulu al-Hafiz Abu al-Fadl al-Iraqi fi sharh Tirmidhi, anasema maneno hayo al-Hafidh Abu al-Fadl al-Iraqi katika sharh ya kitabu cha Tirmidhi. Walhikmatu fi tasmiyati al-Muharram shahrullahi wash-shahru kulluha lillah yahtamilu an yuqala innahu lamma kana min al-ashhur al-hurum allati harrama Allah fiha al-qitala wa kana awwal ash-shahri sana. Anasema huyu bwana ya kwamba ilivyokuwa miezi yote ni ya Allah, lakini huu mwezi tu umesema ni mwezi wa Allah, na ni katika miezi ambayo Allah ameharamisha ndani yake mapambano, na huu mwezi huu ukawa ndio mwezi wa mwanzo katika miezi 12 ya mwaka. Hii ndio sababu ambayo imepelekea Allah tabaraka wa taala kupitia kinywa chake cha Mtume salama, cha Mtume wake salama, akasema ni mwezi wa Allah, ni miongoni mwa sababu ni hiyo. Udhifa ilayhi min ash-shuhuri ila Allah tabaraka wa taala, ameuegesha kwamba ni wake tofauti na miezi mingine, na huwezi kusema miezi mingine hivyo, utasema mwezi huu tu. Na mambo haya akayafanya Mtume salama si kwa jambo jingine, akasema shahrullahi al-muharram, kuonesha kwamba ni katika miezi mitukufu, ndani yake ni haramu kupambana Uislamu na una ubora wa aina yake, lakini ukawa ni mwezi wa mwanzo katika miezi 12 ya Kiislamu. Waqala al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, anasema al-Hafidh Ibn Rajab kitabu chake Lataif al-Ma'arif, waqad samma an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Muharram shahr Allah, ameuita Mtume salama mwezi huu ni mwezi wa Allah, wa idafatahu ila Allah azza wa jalla, na akausema huu mwezi akauegesha kwa Allah tabaraka wa taala, tadullu ala sharafihi wa fadlihi, inaonesha utukufu na fadhila za mwezi huu tofauti na miezi mingine.
Fa inna Allah ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala, la yudhifu ilayhi illa khawasa makhluqatihi. Allah siku zote hasemi kitu ni chake isipokuwa hicho kinakuwa ni katika vitu maalum katika viumbe wake. Ukiangalia Qur'ani, anasema Allah subhana alladhi asra bi'abdihi, mja wake. Kwani sisi sote si waja wake Allah? Sisi ni waja wake, lakini sharafu yake mtume na fadhili imepelekea kwamba bi'abdihi. Faqala lahum rasulullahi naqata Allahi wa suqiyaha, Mtume wa Allah Nabii Saleh akamwambia, jamani, tahadharini jamani na ngamia wa Allah na kunywa kwake. Ngamia wa Allah, wengine si ngamia wa Allah, wote ngamia wa Allah, lakini sharafu yule ngamia na fadhila zake imekuwa tofauti. Ndio maana akasema naqata Allah. Na hii kusema ni mwezi wa Allah, basi inaonyesha hali hiyo, utukufu huo. Ndugu zangu watukufu waumini, miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea Muharram kuwa na nafasi pekee na ubora na utukufu, anasema afdal ashhuri baada Ramadhan, huu ndo mwezi bora baada ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi unaofuata kwa ubora ni mwezi huu. Unaweza kuwa na kauli tofauti, kwa nini kawa hivyo? Naam, rajaha dhalika jam'u min ahli alilmi, wameipa kauli hiyo kama ni kauli yenye nguvu, kama ni mwezi bora baada ya Ramadhani, mwezi wa Muharram, ni wanachuoni, kundi la wanachuoni. Qala Ibn Rajab fi Lataif al-Ma'arif, anasema katika kitabu chake hichi hadithi ambayo inaizungumzia Abu Dharr al-Ghifari radhiallahu ta'ala anhu ndani ya Sahihi na Sahihi, amenukuu maneno haya baada ya kunukuu kauli za wanachuoni waliosapoti akiwemo Al-Hasan al-Basri katika matabiina na wengineo kwamba mwezi wa Muharram ni mwezi bora baada ya Ramadhani. Na hoja aliyotoa ambao umeitegemewa na chuoni hao ni hadithi ya Abu Dharr iko ndani ya Sunan na Sahih, anasema qala, anasema huyu Abu Dharr al-Ghifari, sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nilimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayu layli khair, katika usiku upi usiku bora zaidi? Wa min al-ashhuri wa ayu al-ashhuri afdal, na katika mwezi upi ambao ni bora kuliko miezi mingine yote? Faqala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairul layli jawfuhu, usiku bora ni ile usiku wa katikati. Na wewe unapofanya ibada zako qiyamul layli, basi nenda kwenye ubora huu, ni ule usiku wa katikati. Wa afdalul ashhuri, na katika miezi bora shahrullahi, ni mwezi wa Allah, alladhi ambao tad'unahu almuharram, mnauita mwezi wa Muharram. Qala Ibn Rajab, anasema Ibn Rajab katika hadithi, wa itlaquhu fil hadithi afdalul ashhuri, kuiacha kwake katika hadithi mwezi bora katika miezi. Na ukichukua hadithi ya Mtume ambayo mtaizungumza muda si mrefu, anasema jambo hili mahamulu ala ma baada Ramadhani. Hii inatafsirika kwamba ubora huu ni mwezi baada ya mwezi wa Ramadhani, ndipo unafuata kwa ubora mwezi huu. Ni mwezi baada ya Ramadhani ndio unafuata mwezi huu. Kwani anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo inazungumza Abu Huraira ndani ya Sahih Muslim, afdalu siyami baada Ramadhani shahrullahi almuharram, mwezi bora baada ya Ramadhani ni mwezi wa Allah wa Muharram. Kwa hiyo kauli hiyo inaonyesha wazi kwamba Muharram ni mwezi wa pili kwa ubora. Na pia wanachuoni wanasema katika miezi minne mitukufu mwezi ulikuwa kinara yao ni mwezi wa Muharram, ambapo tuna Dhulqada, Dhulhijja, Muharram na Rajab. Kwa hiyo katika miezi minne mitukufu mwezi ulikuwa juu katika minne ni mwezi wa Muharram, kwa namna ambavyo umeelezwa na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, anasema kauli hii ya Mtume salama ya kwamba afdal siyami baada Ramadhan shahrullahi almuharram, ni mwezi wa Allah mtukufu. Wa afdal sala baada alfaridha salatu laili, na swala bora baada ya swala za faradhi, swala za usiku. Anasema hadithi hii inaonyesha wazi utukufu wa mwezi huu, lakini kadhalika inatuonyesha istihbab kathratu siyam fi hadha shahr, ni vyema Inapendeza, ni sunna sisi kukithirisha sana kufunga katika mwezi huu. Je, ni kufunga mwezi wote au tufunge vipi katika mwezi wa Muharram? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah, subhana man ba'atha Muhammadan bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha wa man tabi'ahuma sara fi daw'in nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ibadallah, enyi waja watukufu wa Allah tabaraka wa taala, wanaochuoni katika kuisherehesha na kuitafsiri hadithi hii wako waliokwenda dhahiri hadithi wakasema inafaa kufunga mwezi wote, lakini kauli ambayo imeonekana kuwa na nguvu zaidi baada ya kunukuu hadithi ya Bi Aisha ndani ya Sahihi Muslim kwamba Mtume salama hakuonekana akifunga mwezi kamili ila ni mwezi wa Ramadhani, hakuonekana akifunga zaidi katika miezi ila mwezi wa Shabani. Kwa hiyo kwa hadithi hizo basi ukijumuisha na hadithi hii, pasina kuchukua hadithi peke yake, wanasema kwamba istihbab kathratu siyam ni kupendeza kufunga zaidi tu, lakini si kufunga mwezi wote katika huu mwezi wa Muharram. Hii ndio kauli inaonekana kuwa ni yenye nguvu zaidi katika kauli za wanachuoni kupitia hadithi hii ya Mtume Muhammad sallama, afdal siyam baada Ramadan shahrullahi almuharram. Ndugu zangu, katika hili iko funga ambayo tayari ina kauli ya moja kwa moja Mtume salama na imetaja fadhila zake kwamba funga hiyo ukifunga unafutiwa dhambi kwa mwaka uliopita. Anazungumza Abdullah ibn Abbas, hadithi mutafaqun alayhi, anasema lamma qadima alhabibu almustafa sallallahu alaihi almadina, Mtume salama alipoingia katika mji mtukufu wa Madina, wajada alyahudu siyama, alikuta mayahudi wamefunga. Ilikuwa siku gani? Wenyewe waliulizwa, walijibu ilikuwa ni mwezi 10 katika mwezi wa Muharram. Ma hadha al-yawm alladhi tasumuna fi, ni siku ipi ambayo mnafunga? Ni siku gani? Mbona mnafunga? Kuna nini hapa? Qalat, wakasema, qalu, wakasema Mayahudi, anasema ina hadha al-yawm, siku hii ya leo, huwa alladhi naja Allahu Musa min Fir'aun, Allah alimwokoa Musa kutoka kwa Firaun. Ndio ile aya tuliyosoma aliposema inna lamudrakuna, ilikuwa ni mwezi wa Muharram. Kwa hiyo ni siku ambayo Allah alimwokoa Musa kutoka kwa Firauna. Wa gharraka Firauna wa qauma, ndio siku ambayo Allah alimwangamiza akamzamisha Firauna watu wake, ilikuwa ni siku hii. Sasa akasema nahnu nasumuhu ta'dhiman wa shukran lillah, tunafunga tukitukuza siku hii na kumshukuru Mola katika kitendo cha kuangamizwa adui ya Musa katika siku hii tunafanya hivyo. Mtume Muhammad sallam akasema nahnu ahaq wa aula bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi na tunastahili zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Fasamahu, Mtume akafunga, wa amara an-nasa bisiyamihi, na akawaamrisha watu wafunge. Ilikuwa ni mwezi 10 Muharram. Kwa hiyo yeye akafunga na akaamrisha watu wafunge. Qatada aliulizwa an siyami yaumi Ashura, kuhusiana funga ndani ya Ashura ndani ya Sahih Muslim, akasema yukafiru sanata almadhiya, inafuta dhambi za mwaka uliopita. Sasa Abdullah ibn Abbas, hadithi ambayo anaipokea Ibn Muslim, anasema hina sama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yauma Ashura, siku ambapo Mtume alifunga mwezi 10 Ashura, wa amara bisiyamihi, akaamrisha na watu wafunge.
Qalu, maswahaba wakasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, hadha yaumun tuadhimuhu alyahudu, siku hii Mayahudi wanaitukuza sana, wanaswara na manaswara, ndio siku ambayo sisi wewe umefunga na unataka sisi tufunge, ni siku ambayo Mayahudi wanaitukuza sana. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema, fa idha kana al-amu al-muqbil insha Allah, ikiwa utakuja mwaka mwingine tukiacha huu, Allah akipenda, sumna al-yawma tasi, tutafunga siku ya 9 kabla 10 na kuipata 10 yenyewe. Hadithi ambayo inapokea Imam Ahmad katika musnad yake akasema, sumu yawman qabla wa yawman ba'da, fungeni siku moja kabla au siku moja baada yake. Yani yote inaonyesha wazi kwamba suna ya Mtume salama, ingawa hakufunga yeye 9 kwa sababu mwaka uliofuata hakudiriki, akawa ameshafariki, lakini kauli ipo, ni sunna. Kwa hiyo katika kauli ya wanachuoni, ili kuikwenda kinyume na Mayahudi, basi mtu afunge kuanzia 9 na 10 au 9 10, 10 11, atakapochagua mwenyewe basi kafunga. Bali hata akifunga 10 peke yake bado kaipata sunna ya fadhila ya kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita ameipata. Ila akifunga 9 na 10 atapata fadhila za kwenda mukhalafa na Mayahudi, atapata fadhila hizo, ana thawabu hizo, mbali ya yaum Ashura mwaka uliopita. Lakini akifunga siku kabla au baada atakuwa na fadhila na thawabu nyingine za mukhalafatul yahudi wa nasara, kwamba atakuwa amekwenda kinyume na Mayahudi na Manaswara. Ndugu zanguni, kwa hesabu tuliokuwa nayo hivi sasa, ikiwa leo ni mwezi 6 Muharram, tuwategemea sana kwamba itakuwa mwezi 9 Jumatatu. Kwa hiyo Jumanne itakuwa ndio mwezi 10 wenyewe. Muislamu ana kawaida kwamba yeye huhesabu zaidi anapokuwa anapoishi na Ramadhani, akitoka hana hesabu. Utashangaa Muislamu anasema Muharram ishapita, Ashura ishapita, hayupo kabisa, maskini ya Mungu. Sasa tahadhari Muislamu kuwa na hesabu hii, sio Ramadhani peke yake, katika miezi yote jitahidi hesabu ya Kiislamu huo unaijua. Ukiweza madogo haya, basi makubwa Mungu ataleta. Ikiwa madogo ameweka kwenye yako huyawezi, unayapuuza, una utapataje makubwa? Zingatieni tarehe hii, hesabu za kawaida ndani ya maisha yetu sisi, mipango yetu na familia zetu, tutumie tarehe hii ili tumuoneshe Allah sisi tunataka, kwa sababu ni tarehe ambayo imewekwa kwenye Islamic State, si tu kwamba iwekwe tu jina, itumike. Litaalamu adada sina wal hisaba, lengo sisi kujua miaka na mambo yetu ya kawaida kimahesabu tunayo. Kwa ukiweza haya madogo ni makubwa pia utaiweza, ukishindwa ni tatizo. Kwa ndugu zangu watukufu Waislamu, Jumatatu ikiwa ni mwezi 9 na Jumanne ndio Ashura yenyewe. Kwa Jumatatu sunna kawaida kabla ya hapo ambayo ni yaumul ithnain, ni sunna kufunga. Kwa hiyo unapiga ndege wawili kwa jiwe moja, mfunga katika mwezi wa Muharram, lakini umefunga mukhalafu al-Yahudi, umefunga kuipata Ashura yako. Kwa hiyo unakwenda 9 10 na ukafunga baada yake na siku inayofuata ambayo ni Jumatano, ukaunganisha na Alhamis. Ukimaliza Alhamis na kuna masiku meupe huna kawaida kuyafunga, lakini kwenye Muharram mwambie afunge. Ukiyapata haya unakwenda mpaka Jumapili, Kumaliza Jumatatu yaumul ithnaini katika mwezi Muharram. Siku 8 hizi Muislamu, hembu azimia, pambana na nafsi yako, hembu jipinde kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Afdalu siyam baada Ramadhan shahrullahi almuharram. Nafasi ndio hiyo, fursa ndio hiyo. Ndugu zangu, subira imejengwa na yakini. Ukiona uwezi kustahimili kusubiri katika dunia hii kwa kumwabudu Mola mtukufu, yakini yako ni dhaifu. Ukiweza kustahimili, yakini yako ni kawi, na ndo sababu ya mafanikio. Waja'alna minhum a'imma yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinuna, tuliwafanya wao baadhi yao ni nani? Ni viongozi katika Mayahudi hao. Kuna watu walikuwa mitume wakawa ni viongozi, lakini hawa walikuwa wanaongoza kwa ajili yetu sisi. Walipata uongozi lamma sabaru, baada ya kuwa na subira, wakanu biayatina yuqinuna, na walikuwa na yaqini. Al-yaqin wa sabru bihima tunalu al-imamatu fi din, yaqini na subira, kwa viwili hivyo ndo sisi tutafikia kilele katika ulimwengu huu cha kumridhisha kweli kweli Allah tabaraka wa taala. Qala alayhi salatu wassalam, Man salla alayya salatan sallallahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء دين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت ولي ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.